Bwana, wanasema siku zote dunia ni ya Mungu na vitu ni vya mzungu. Huko Ethiopia mzee mmoja alizikwa katika maeneo ambayo hakuhitaji azikwe. Kapatikana akiwa hai baada ya kuhamisha yale makaburi kwa matumizi mengine. Yaani nikimaanisha kwamba eneo hilo lilitakiwa litumike kwa matumizi mengine. Walikuwa wakihamisha makaburi, kwamba walifukua kaburi lake na kuhakikisha kwamba kama huyu mtu vipi, kwa sababu hakuhitaji kuzikwa katika eneo hilo. Lakini cha kustaajabisha, mzee huyo alikutwa akipumua kabisa na mwili wake ulikuwa fresh kabisa. Mwili wake ulikuwa fresh kabisa, yani akipumua. Sasa hatujajua huko chini alikuwa anatoka au alikuwa anafanya nini, kwa sababu jinsi alivyokuwa amezikwa na ndo jinsi vile vile alivyokutwa. Sasa cha kustaajabisha, lakini alivyokuja kutolewa, alikuwa akipumua na mwili wake ulikuwa fresh. Kama unavyoweza kuona hapo, jeneza lake lilikuwa lishaanza kuliwa na mchwa, kuozwa, lakini ndani ilikuwa ni vile vile jinsi alivyokuwa amezikwa. Inasemekana mzee huyu hapa hakuhitaji azikwe katika hilo eneo, lakini ilikuwa tu ni nguvu ya ukoo wake kwamba walilazimishwa azikwe eneo hilo. Na huyu mzee inasemekana kabla ya umauti kumfika alidai kwamba atataka azikwe katika maeneo yake, na watoto hawakufanya hivyo. Sijajua ni kwa nini, lakini hiki kisa kimetokea mwezi huu hapa, tukizungumzia mwaka 2020, ni miezi ya 11. Serikali ya eneo hili hapa iliruhusu kwamba jeneza hilo litolewe na liwekwe kando kidogo. Ni kwa sababu maeneo ya makaburi yalikuwa ni karibu na barabara, pia ni karibu na makazi ya watu. Lakini watu wa maeneo hayo wamekuwa wakipita na kushangaa, wakistaajabu kwamba hii inaweza ikatokea vipi. Lakini hatuwezi kujua kwa sababu inasemekana background, historia ya mzee huyu hapa ni alikuwa ni mtata, yani alikuwa anajihusisha sana na imani za kishirikina, lakini inasemekana hakuwahi kumzuru mtu yoyote. Zaidi zaidi tu aliwasihi tu wanawe kwamba siku uhai wake utapokuwa umefikia kikomo asizikwe eneo tofauti ambalo liko na mashamba ya kwake. Sasa sijajua watu na hawajajua kwamba tuwamzike tena au wamfanye nini, kwa sababu wamezidi kushangaa kwamba mtu ni anapumua na yuko ndani ya jeneza na ni yuko bado fresh, lakini bado hawajui wafanye nini. Wanasubiri tu kwamba serikali ichukue hatua ili mambo mengine yaweze kuendelea. Maajabu kama haya hapa yameonekana yakitokea katika maeneo tofauti tofauti, hususani Afrika. Lakini tutakuletea matukio kama haya hapa ili uweze kujua nini kinachojiri Afrika na Afrika Mashariki kwa ujumla. Tunakusii tu ndugu mpenzi mtazamaji, usikae mbali sana na chaneli yetu ya Dreamer Online Television ili kupata update za matukio kama haya hapa ambayo nadhani yanaweza kuwa ni exclusive kabisa kwamba hujawahi ona mahali popote pale. Lakini inavyosemekana mpaka kufikia kesho serikali itakuwa imeshatoa maamuzi waufanyie vipi mwili huu hapa, kwa sababu yametoka matamko na serikali za kijiji hiki husika kwamba huyu mtu inatakiwa apelekwe hospitalini ili ijulikane, je, kweli yuko hai, kwa sababu mtu bado yuko fresh na kwa kumwangalia tu, japo watu wanaogopa kumgusa, inaonyesha kabisa kwamba ni anapumua. Sasa serikali imeamua kwamba wamwangalizie huyu mtu kana kwamba aende hospitali na afanyiwe check up na ijulikane ni inaweza kawa imetokea vipi, kwa sababu alizikwa ni mwaka jana mwezi wa 12. Sasa mpaka sasa hivi yuko hai na watu wamekuja kuthibitisha ambao ni ndugu zake kabisa, na ikionekana kwamba yuko ni yeye mwenyewe.
Haya na mengine usikose kutazama chaneli yetu Dreamer Online Television. Pia usisahau kucomment, kulike pia na kusubscribe.